Chini ya mwavuli wa Defenders Coalition ili kuangazia jinsi wanaweza kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata haki. Makundi mbalimbali yanasema kuwa imekuwa vigumu kwa watetezi hawa kuendeleza shughuli zao huku wakikumbwa na changamoto ikiwemo vitisho vya serikali mara kwa mara kutoka kwa maafisa wa serikali ya sasa katika ngazi za kitaifa na serikali za kaunti. Aidha, wameshauriwa idara ya mahakama isiwahangaishe mahakamani wanapowasilisha kesi kutokana na kuongezeka kwa viwango vya ufisadi.
Came together to have a discussion and a dialogue with our duty bearer is because recently we have had cases of us human rights defenders or women human rights defenders being criminalized based on our work that we do in the community when we defend the rights of others or when we educate our community about how to engage with the duty bearers. We have also had cases of women human rights defenders and women in the country being killed, which also resulted to a very powerful movement that is called End Femicide in Kenya. And today also we came because we knew our governor was invited, that is Machakos County Governor Honorable Wavinya Ndeti, to receive also a petition on End Femicide campaign. And the reason why this meeting for us is important is because most of the time when we elect our duty bearers, they disappear.
I think it's a challenge to the Chief Justice to ensure that all judicial officers, when cases are presented to them, that everyone should expect that there'll be fairness, there'll be no delay, and that there'll be no allegations of bribery that affects the course of justice.
Kwingineko ni kwamba wanawake wa chama cha UDA kwenye kaunti ya Taita Taveta wamekongamana katika juhudi za kuimarisha mikakati ya wanawake.